Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 11 ya simulizi inaitwa Ndani ya 18. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo jitihada za Tiga kujiokoa kutokea pale katika jengo ambalo yeye alikuwa anajua kwamba ni jengo la hospitali zilikuwa zinaendelea. Msaada kwake haukuwepo kwa muda ule. Mara baada ya kufanikiwa kumzimisha Nesi Tamara ambaye alikuwa anamsimamia, alijaribu kupiga simu kwa kamanda wa jeshi la polisi John Vata kuomba msaada, lakini kamanda huyo wa jeshi la polisi alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa na imani na Tiga. Alikata simu na kuahidi kumpigia tena dakika chache mbeleni. Na sasa simu ilikuwa inaita. Je, mpigaji alikuwa ni kamanda huyo wa jeshi la polisi John Vata? Na kama alikuwa ni yeye, atatoa msaada? Na kina Martin Lundi itakuwa vipi kama watamkuta Tiga humo ndani akiwa amefanya yale ambayo alikuwa amefanya? Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi hii nzuri kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nilishtushwa kutokea kwenye mawazo na mlio mkali wa simu ambayo ilikuwa naita. Nikaruka na huku nilikuwa naropoka yowe la mshtuko na kuikimbilia ile simu, na huku nilikuwa nahisi kwamba ule mlio ungeweza kuwastua watu wote ambao walikuwa ndani ya jengo hilo, hususan Martin Lundi ambaye huyu alikuwepo pia katika jengo hilo. Ilikuwa inaita mlio wake wa tatu wakati nilipoifikia na kisha kuikwapua, nikapokea mara moja simu ile. Halo? Nilisikia sauti ya kamanda wa jeshi la polisi John Vata alikuwa anazungumza upande wa pili wa simu ile, na kwa mara ya pili katika siku ile nilikuwa na uhisi moyo wangu ulikuwa na kwenda mbio kweli kweli, na ilikuwa ni kama nilikuwa napata faraja hivi. Oh, kamishna, umenipigia simu kweli. Nakushukuru sana. Yani kusema kweli kabisa, tulia basi Tiga. Nilikuwa nataka kuhakikisha hiyo namba kama inakuja hapo unaposema kwamba upo. Endelea kusubiria, sawa? Kamishna, tafadhali sana, usiniache mwenyewe. Nilikuwa najaribu kuzungumza vile kumuomboleza zaidi aje kunisaidia, lakini kamishna John Vata alikuwa ameshakata simu. Kusema ukweli kabisa, nilikuwa najua na kwamba nilikuwa naelekea kupata wazimu. Pale pale nikaanza kuipiga ile namba yake, iliita mara kadhaa na kisha ilikatwa bila hata kupokelewa. Shit. Nilipiga tena kwa mara nyingine ile namba ya John Vata, lakini safari hii niliona kwamba ilikuwa imefungwa. Nikajibwaga sakafuni na kisha kuanza kulia. Nilikuwa nalia kilio cha uchungu kweli kweli na kukata tamaa. Kamanda John Vata, una mpango gani na mimi? Na ni kwa nini unanifanyia kama hivi kweli wakati ambao mimi nahitaji msaada mkubwa? Nilikuwa nalia tu mwenyewe na huko nilikuwa najiuliza maswali kama hayo. Nilikaa kule nyuma ya pazia kwa muda mrefu nikiwa natokwa na machozi tu. Na hata machozi yaliponikauka machoni, niliendelea kukaa kule nyuma ya pazia nikiwa nasubiria tu ujio wa huyu daktari pamoja na hatima yangu, kwa sababu nilikuwa na hakika kabisa kwamba yule daktari alikuwa anaweza kuingia mle ndani bila hata kuhitaji funguo za Nesi Tamara. Mara baada ya muda ambao sikuweza kabisa kujua ulikuwa ni mrefu kiasi gani, nikaanza kusikia mlango ulikuwa unafunguliwa. Nilihamanika kweli kweli na kuanza kutapatapa. Nilikuwa naangaza huku na kule katika lile eneo ambalo nilikuwa nimejibanza. Nilikamata kisu kikubwa na kikali sana cha upasuaji ambacho kilikuwa miongoni mwa vingi ambavyo hivi vilikuwa vimetapakaa pale juu ya meza ambayo ilikuwa nyuma ya lile pazia. Huku moyo ukinipiga kwa kasi sana, nilichungulia kutokea kule nyuma ya pazia na niliona mlango ulikuwa unafunguka na yule daktari mtu mzima ndio alikuwa anaingia mle ndani. Macho yake yalikwenda moja kwa moja pale kitandani ambapo mwili wa Nesi Tamara ulikuwa umefungwa na ile mikanda maalumu, naye akiwa hana fahamu pia. Na kisha akageuka ule upande ambako kulikuwa kiti cha ule nesi, na niliona uso wake ulikuwa unatoa mikunjo ya mshangao. Tamara. Tamara.
Yule daktari nilisikia alikuwa anaita vile kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anaanza kupiga hatua kuelekea kule upande ambao nilikuwepo mimi. Nikajizatiti na huku nilikuwa nimeshikilia vizuri kabisa kile kisu kwa mikono yangu yote miwili, na huku moyo wangu ulikuwa unapiga kwa nguvu na uoga ulikuwa unanielemea. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba nitamfanya kitu gani huyu daktari, ama nitamchoma kweli na hiki kisu? Alikuwa anazidi kunikaribia na alikuwa anazidi kumuita Nesi Tamara. Alitokeza nyuma ya lile pazia na mimi nikaruka, na huku nilikuwa napiga kelele kwa mashambulizi. Mikono yangu iliyokamatia kile kisu ilikuwa imeinuliwa juu tayari kwa ajili ya kumteremshia pigo la hatari. Yule daktari alitoa pumzi za mshtuko na hapo hapo aligeuka, na aliponiona uso wake uliingiwa na uoga mkubwa kweli kweli. Haraka sana akajigeuza kwa ajili ya kunikwepa, lakini wakati ule ule akaipiga ile mikono yangu kwa mikono yake iliyokuwa na nguvu na kunisukumia pembeni kabisa. Ingawa alikuwa anaonekana kwamba huyu daktari alikuwa ni mtu mzima, lakini ule mtu alikuwa na nguvu za ajabu kabisa, kwa sababu nguvu za msukumo wake zilikwenda kunitupa mbali kama unyoya. Nilipepesuka na kisha kujipigiza ukutani, na huku nilikuwa natoa kelele za uoga. Niliteleza na ule ukuta na kujibwaga sakafuni, na huku nilikuwa nimekalia matako na kuinua uso wangu kwa uoga kumtazama huyo daktari. Nilibaki nikiwa nimepigwa tu na butwaa, msikilizaji. Ilikuwa ni mara baada kumwona huyo daktari mtu mzima alikuwa amesimama kishujaa kabisa, ili hali kile kisu kirefu ambacho kilikuwa kwenye mikono yangu dakika chache zilizopita alikuwa ameshikilia kwenye mikono yake. Hata sijui kilikuwa kimetoka vipi kwenye mikono yangu na kuhamia kwake, lakini nilijua kabisa kwamba katika ile sekunde ambayo alikuwa ameipangusa mikono yangu kama unyoya, ndiyo alitumia kupokonya kile kisu kitaalamu kweli kweli. Huu ulikuwa ni ujinga mkubwa sana Tiga. Ningeweza kukuua bure hapa. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya ukali, na mimi nilibaki nilikuwa nimejikunyata pale sakafuni, na huku nilikuwa namtazama kwa uoga mkubwa kweli kweli. Katika akili yangu nilikuwa naamini kabisa maneno yake, kwa sababu kama yule mtu ameweza kufanya kitendo cha haraka na ajabu kama vile, asingeshindwa kabisa hata kuniua. Nilimeza funda la mate na kisha kujaribu kujiinua kutokea pale sakafuni, lakini yule daktari alipiga hatua moja kubwa na kisha kuninyoshea kile kisu, na huku alikuwa ananikemea tena kwa ukali. Kaa chini hapo. Alikuwa anazungumza vile huyu daktari. Ni kweli kabisa nilikaa chini na huku nilikuwa natoa mgono kwa uoga. Yule daktari akanitazama kwa mshangao uliochanganyikana na hasira. Macho yake alikuwa anaelekea pale kitandani ambapo alikuwa amelala Nesi Tamara, na kisha kunirudia tena mimi. Umefanya kitu gani wewe mtoto? Umefanya kitu gani hapa? Alikuwa anauliza vile swali daktari kwa sauti iliyokuwa na hasira, lakini mimi sikumjibu chochote. Badala yake niliendelea tu kumtazama kwa uoga na moyo ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli. Alimtazama Nesi Tamara ambaye huyu alikuwa amelala pale kitandani bila fahamu. Alitoka na tusi zito kweli kweli langoni na kisha alitikisa kichwa kwa kuchanganyikiwa na kunigeukia. Nijibu swali we mtoto, ni kitu gani ambacho umefanya hapa? Na unatarajia utafanywa kitu gani mara baada hiki ambacho umefanya, eh? Alikuwa anazidi kunikemea vile huyu daktari, na mimi nikaamua sasa kujitutumua na kuinuka taratibu kutokea pale sakafuni, nikamtazama kwa jeuri. Hivyo najua kile ambacho umefanya we binti hapa, unajua nakuuliza? Ndio najua. Ndio. Nilikuwa namjibu vile kwa jazba kweli kweli, kisha nikaendelea. Najua kile ambacho nimefanya, kwamba nimemshindilia huyo nesi wenu vidonge zaidi ya 10 vya ile midawa ambayo mlikuwa mnatarajia mimi ndio niibugie. Sasa wewe una tatizo lolote juu ya hilo? Nilikuwa nauliza pale swali. Nilisikia sauti kwanza, halafu ndio nikaelewa kwamba nilikuwa nimepigwa kibao kizito kweli kweli shavuni na ule daktari, kibao ambacho kilinipelekea kunibamiza ukutani. Sikupata hata nafasi ya kupiga yowe. Usinijibu namna hiyo bi mdogo, sawa? Hujui ni kitu gani ambacho umefanya wewe. Huyu mama anaweza kufa hapa. Vidonge 10 anaweza kufa hapa. Mungu wangu, hivi wale watu wamekutoa wapi wewe mwanamke? Alikuwa anazidi kufoka vile huyu daktari, na huku alikuwa anamnyoshia mkono Nesi Tamara. Nilijishika shavu langu na huku nilikuwa nahisi machozi alikuwa ananichonyota na shavu lilikuwa linanichonyota kwa maumivu. Kwa sasa mimi kufa ni sawa, lakini huyu mama hapo kufa sio sawa, si ndo manake? Nilikuwa nazungumza vile kwa hasira na huku nilikuwa nabubujikwa na machozi.
Na kama ningekuwa na nia ya kukua kama ambavyo nasema, ningekuwa nimeshakuwa muda mrefu sana. Na usingekuwa nabishana na mimi hapa sasa hivi binti. Nia sio kwamba nikuue, hapana. Na ndio maana hukupewa vidonge 10 kwa mpigo wa mwanamke kama ambavyo umempatia huyo mwanamke hapa. Na sio kwamba sikutakiwa kupewa vidonge 10 kwa mpigo, bali ni kwamba sikutakiwa kupewa kidonge hata kimoja dokta. Na wala sikutakiwa kabisa kuwa hapa sasa hivi. Okay? Sasa wewe kama ungekuwa ni daktari ambaye unajali maadili ya kazi yako, usingeshiriki kabisa katika zoezi lote hili. Nilikuwa namjibu vile dokta kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira pia. Yale maneno yalionekana kumchoma sana huyu daktari mtu mzima. Akanitazama na kujaribu kuzungumza neno, lakini alishindwa kabisa hata kuzungumza. Alimgeukia huyu nesi ambaye alikuwa amelala pale kitandani na kisha akanigeukia. Hujui kabisa chochote ambacho nazungumza hapa binti, na wala huwezi kabisa kuelewa. Sasa Waga akija hapa sijui hata itakuwaje. Waga? Nilikuwa nauliza pale swali. Yule daktari alitikisa kichwa kwa masikitiko bila kuzungumza neno lolote. Nilibaki nilikuwa namtazama kwa utashi wa kupata habari zaidi. Nilikuwa najiuliza tu Waga alikuwa ni nani? Waga ni nani? Ndo yule mtu ambaye unamwogopa sana anayekulazimisha nilishwe hizo dawa ama? Nilikuwa namuuliza pale swali. Kelele mshenzi wewe. Akanikemea vile kwa hasira na huku alikuwa ananinyoshia kile kisu ambacho kilikuwa kwenye mkono wake. Don't move. Don't move. Wote tulisikia sauti ilikuwa inatoka kule upande wa mlangoni. Tuligeuka kule mlangoni ambapo ndio ilikuwa inatokea sauti hiyo nyingine ambayo kwangu haikuwa ni ngeni kabisa. Alikuwa ni kamishna msaidizi John Vata. Alikuwa amesimama ndani ya kile chumba na huku alikuwa amekamata bastola mkononi mwake, na mimi sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Alikuwa amevaa suruali nyeusi na fulana nyeusi ya mikono mirefu. Miguuni mwake alikuwa amevaa viatu vyeusi vya buti ambavyo hivi vilikuwa na sori ya mpira. Yaani kumuona vile tu kamishna msaidizi wa jeshi la polisi John Vata alivyokuwa anatusogelea taratibu, na huku alikuwa amemwelekezea bastola huyu daktari. Kusema kweli kabisa ilikuwa ni kama ndoto kwangu. Kwa mara ya tatu katika siku ile, John Vata alikuwa anayeyusha moyo wangu kwa faraja isiyokuwa na kifani. Chozi la furaha lilikuwa linanitoka msikilizaji. Kamishna, nilikuwa nazungumza vile kwa kelele, na huku nilikuwa namkimbilia ule upande ambao alikuwepo yeye na kumwacha huyo daktari mtu mzima alikuwa ameduaa tu. Alikuwa anamtazama kamishna John Vata kwa mshangao mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa anaangusha kile kisu sakafuni. Oh, kamishna, umekuja kuniokoa. Ni kweli kabisa hujaniacha mwenyewe. Umeweza vipi kuigundua sehemu hii? Nilikuwa naropoka vile tu chochote ambacho kilikuwa kinatoka mdomoni. Nilikuwa nazungumza kwa sauti ambayo ilikuwa nazongwa na kitetemeshi cha furaha. Ni kwa sababu ya namba ya simu uliyotumia. Nilifuatilia kumbukumbu za ile namba ya simu ambayo ulitumia kunipigia simu huko kwenye kampuni ya simu. Nikapata anwani kamili ya sehemu ilipo hii nyumba, ndio maana nimefika mapema. Utashangaa kutambua kwamba hii nyumba sio hospitali wala nini. John Vata alikuwa anazungumza pale kunijibu taratibu, na huku alikuwa amemkazia macho na kuendelea kumnyoshia bastola huyu daktari ambaye alikuwa ameduaa. Na alivyokuwa anazungumza na kumtazama, niliona wazi kabisa kwamba kamishna John Vata alikuwa amemtambua. Dr. Kashushu alikuwa anamuita mbele, na huku alikuwa anamsogelea taratibu. Nilikuwa nahisi mshangao mkubwa kweli kweli katika sauti yake. Unanifahamu mimi? Yule daktari alikuwa anamuuliza vile kwa kitetemeshi kamishna John Vata, na huku alikuwa anainua mikono yake juu kujisalimisha. Ya, nakufahamu vizuri kabisa wewe ni nani? Najua vizuri kabisa kwamba wewe ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili nchini. Mara baada ya kustaafu Dr. Martin Lundi. Mimi ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi John Vata, na kuanzia sasa Dr. Kashushu uko chini ya ulinzi. John Vata alikuwa anamjibu vile kwa sauti ya utulivu kabisa huyu daktari, na mimi nikajua kabisa kwamba alikuwa amechukia kwa kiasi kikubwa. Nilimtazama huyu daktari mtu mzima kwa mshangao. Dr. Kashushu? Yaani kumbe huyu mzee ni daktari bingwa kabisa wa magonjwa ya akili. Sasa inakuwa vipi akina Martin Lundi Waga kama mwenyewe alivyomuita wakawa na uwezo wa kumshurutisha mambo kama haya namna kama hii?
Nilikuwa najiuliza vile mwenyewe tu maswali, na bila kusubiria zaidi, kamishna msaidizi John Vata alichomoa pingu kutokea kwenye mfuko wa suruali yake na kisha kunikabidhi mimi, akaniamrisha nikamfunga zile pingu daktari. Nilimwendea kweli huyo daktari ambaye alikuwa amefadhaika kweli kweli na kuwa mnyonge ghafla. John Vata alikisogelea kile kitanda na kisha kufunua ile shuka ambayo ilikuwa imemfunika Nesi Tamara usoni, na huku bado bastora yake ilikuwa imemwelekezea Dr. Kashushu, na mimi nikamkamata mkono mmoja yule daktari na kisha kumfunga ile pingu. Umenikatisha tamaa sana Dr. Kashushu, kusema kweli kabisa, na sikutegemea kabisa kukuta mtu kama wewe katika sehemu kama hii. John Vata alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kweli kweli, na mimi nikaukamata mkono wa pili wa yule daktari ili kusudi niufunge sehemu ya pili ya pingu. Mimi sio mtu mbaya kabisa ambaye wanamtafuta kamishna. Dr. Kashushu alikuwa anamjibu vile kwa upole kabisa kamishna John Vata, na huku alikuwa anatia msisitizo maneno yake kwa mikono, na ule mkono wake wa pili ambao nilikuwa nimeushika ukanitoka. Sikujua dokta kwamba wewe ni mtu mzuri sana. Ulichofanya ni kumteka tu nyara hiyo binti na kisha kumtishia kwa kisu na kumfanyia vitu vingine ambavyo unavijua wewe. Kamishna John Vata alikuwa anamjibu ile kwa kebehi iliyochanganyikana na hasira. Niliuchukua tena ule mkono wake huyo daktari kwa ajili ya kufunga pingu. Wewe huelewi chochote kile kamishna, na ndio maana nakuweka chini ya ulinzi dokta, ili kusudi tuende tukaeleweshane vizuri huko mbele ya safari. John Vata alikuwa anazungumza vile kumkemea daktari kwa hasira, na huku alikuwa anachungulia kule nyuma ya lile pazia, ili hali bado alikuwa amemwelekezea Dr. Kashushu bastora yake. Lakini huyo dokta hakuwa na dalili ya kutoa kipingamizi chochote. Mimi nilikuwa nimeugeuzia mgongo mlango na yule daktari alikuwa anaelekea kule mlangoni. Na wakati huo kamishna msaidizi John Vata alikuwa amemwelekea Dr. Kashushu na kutembeza macho yake mle ndani. Mambo yote yalitokea haraka sana. Ghafla nikasikia kishindo kikubwa kilikuwa kinatokea nyuma yangu. Na wakati ule ule nilimwona Dr. Kashushu alikuwa anatoa macho akiwa anatazama kweli mlangoni, na mimi sasa nikaanza kugeuka. Lakini hapo hapo ile daktari bingwa aliuchomoa mkono wake kutokea kwenye maa yangu na kisha kunisukumia mgongoni mwake kwa mkono wake, na huku alikuwa anajisukuma mbele na kupiga kelele. Hapo sasa ndipo niliposikia milipuko mfululizo ya bastora, na Dr. Kashushu akanikumba kwa nguvu na sote tuliangukia sakafuni, na huku alikuwa anatoa kelele za uchungu. Nilimsikia kamishna John Vata alikuwa anatoa kelele ya ghadhabu kweli kweli, na mimi nikajigeuza haraka pale sakafuni kushuhudia kile ambacho kilikuwa kimetokea, na huku nilikuwa napiga makelele ya uoga. Na hata pale ambapo niligeuka nilimuona yule mtu ambaye nilikuwa namtambua kwamba alikuwa anaitwa Martin Lundi. Alikuwa anamimina risasi kwa bastora mbili ambazo hizi zilikuwa kwenye mkono wake kuelekea kule ambapo alikuwepo kamishna John Vata. Na katika nukta ile ambapo nilikuwa nimelitia lile tukio akilini mwangu, ndipo sasa nikamwona John Vata alikuwa anasukuma kwa nguvu kile kitanda ambacho alikuwa amelalia Nesi Tamara na kumbabatiza nacho Martin Lundi ukutani, ambaye alitoa kelele la maumivu, na huku bastora moja ilikuwa inamtoka mkononi. Muda ule ule John Vata akarukia juu ya kile kitanda, na huku alikuwa amesimama juu ya kile kitanda bila kujali kama alikuwa anamkanyaga Nesi Tamara. Alipiga teke bastora ambayo ilibaki mkononi mwa huyo muuaji muongo, nayo ikatupa pembeni. Hapo hapo sasa Martin Lundi akamdaka mguu na kumvuta kwa nguvu. Wote wawili walipiga mweleka mzito kweli kweli mpaka chini sakafuni. Bastora ikamtoka kamishna John Vata mkononi mwake, na wakati hayo yote yanatokea, mimi nilikuwa napiga kelele kama mwehu, na huku nilikuwa namsikia Dr. Kashushu alikuwa anagumia tu kwa uchungu. Nilimgeukia Dr. Kashushu ambaye alikuwa anagaragara sakafuni mwenyewe na kuona kwamba alikuwa amepigwa risasi katika bega la kulia na damu nyingi zilikuwa zimetapakaa katika eneo la kifuani pamoja na begani pia. Ile risasi ilikuwa ije kunipata mimi, lakini Dr. Kashushu alikuwa anajaribu kuniokoa na badala yake risasi ikampata yeye. Dr. Kashushu, yani umeamua kupigwa risasi kwa ajili yangu mimi? Nilikuwa na babaja vile, na huku nilikuwa najaribu kumsaidia kujiweka sawa pale sakafuni. Sikutaka mtu yoyote ule afe. Na wewe unalijua hilo. Na nasikitika tu kwamba mambo yamevurugika. Pole sana dokta.
Lakini sasa ni kwa sababu gani ulikuwa unalazimika kushirikiana na Martin Lundi? Sio Martin Lundi yule. Dr. Martin Lundi mwenyewe ni mtu mzuri kabisa, na alikuwa anajitolea sehemu kubwa ya umri na ujuzi wake kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Huyu mshenzi sio Martin Lundi. Yeye anaitwa Waga Maingo na ni mtu mbaya sana. Dr. Kashushu alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anang'ata meno kwa maumivu ya jeraha lile ambalo alikuwa nalo. Nyuma yangu purukushani za mapambano kati ya John Vata na Waga Maingo, ambaye sasa ndio nilikuwa nimejua kwamba anaitwa Waga na sio Martin Lundi, zilikuwa zinaendelea. Hiyo ilikuwa ni taarifa mpya kabisa kwangu, na kumbe huyu muuaji alikuwa anaitwa Waga Maingo. Kwa hivyo sasa dokta, na lile tukio la kule msituni Manyoni lilikuwa linahusu kitu gani dokta? Nilikuwa namuuliza pale swali huyu daktari kwa kielele, lakini akanibadilishia mazungumzo. Mimi sijui lolote kuhusiana na hilo. Chana hii fulana msichana na tuangalie. Nafikiri kwamba risasi imepita kwenye nyama, haikupiga mfupa. Yule daktari bingwa alikuwa anazungumza vile kwa tabu kweli kweli kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayapata, na wala hakuonyesha kutilia maanani maneno yangu. Nyuma yangu nilikuwa naendelea kusikia vishindo na mikiki mikiki ya mapambano kati ya John Vata, kamanda wa jeshi la polisi huyu, pamoja na muuaji ambaye anaitwa Waga Maingo, ambaye hapo mwanzo nilikuwa namtambua kama Dr. Martin Lundi. Hali hii kusema kweli kabisa ilinichanganya sana. Niligeuka na kisha kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea nyuma yangu, na nilikuwa namuona kamanda John Vata alikuwa anamshindilia Waga teke la kifuani, ambalo hili lilikwenda kumpeleka yule muuaji mpaka ukutani, ambapo alijibamiza kwa nguvu kweli kweli. Kelele za uchungu zilikuwa zinamtoka, na niliona uso wake tayari ni kama ulikuwa umeshakazwa kwa kipigo, kwa sababu ulikuwa umetapakaa damu na ulikuwa umevimba pia. John Vata ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu hatari kweli kweli kwenye mapigano. Na hata pale ambapo nilipokuwa nikipitiwa na hilo wazo, Kamanda John Vata alimrukia Waga kwa teke na kisha kushindilia kabisa ili kusudi ambabatize zaidi pale ukutani. Lakini Waga aliwahi na kisha kujitupa pembeni, na Kamanda John Vata akautimba ukuta ule badala yake. Pale pale sasa Waga Maingo alimchota ngwara ule mguu wake uliokuwa umebakia. Kamishna John Vata alikwenda chini mzima mzima. Waga akamrukia pale chini Kamishna John Vata na kisha kuanza kumkaba, na pale pale Dr. Kashushu akanipiga kelele kwa hasira. Hebu chana hii fulana binti hapa, bo. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli dokta. Nilikurupuka na kisha kujitahidi kuichana ile fulana, lakini nikashindwa. Nikachukua kile kisu ambacho kilikuwa kimetupa pale sakafuni na yule daktari, nikairarua ile fulana yake na kutazama lile jeraha. Ni kweli kabisa risasi ambayo alikuwa amepigwa ilikuwa imepita kwenye msuli wa bega na kutokea upande wa pili. Ilikuwa imeacha tundu kubwa baya ambalo hili lilikuwa linavuja damu ambayo ilikuwa inaniogopesha. Huku akitweta, Dr. Kashushu alikuwa anang'ata meno kwa uchungu. Akaniagiza nikachukue vichupa vya dawa vyote ambavyo nitavikuta kwenye drawer ya meza ambayo hii ilikuwa nyuma kule kwenye lile pazia maalumu ambalo lilikuwa limegawa sehemu ya mwisho ya kile chumba, lakini pia nichukue pamoja na bomba la sindano. Huku bado nikiwa nasumbuliwa akili yangu na mapambano baina ya Waga Maingo pamoja na kamanda wa jeshi la polisi John Vata. Nilifuata maagizo ya daktari na kisha kurudi pale ambapo alikuwa nikiwa na vichupa ambavyo vilikuwa ni vinne, ambavyo hivi vilikuwa na dawa ambazo sikuzitambua kabisa zilikuwa ni dawa gani, na kisha nikaviweka sakafuni kando ya Dr. Kashushu. Wakati huo nilikuwa namuona kamishna John Vata alikuwa anamtupa pembeni Waga Maingo na kisha kujiinua kutokea pale chini ambapo alikuwa anagaragazana. Waga Maingo alijiinua haraka, lakini John Vata aliwahi kwa teke kali la uso. Yowe likamtoka Waga Maingo na yakajipigiza kwenye kitanda ambacho alikuwa amelalia Nesi Tamara, na alikuwa anapepesuka na huku alikuwa anajitahidi kusema mawima. Kamishna John Vata hakumpatia nafasi, akamrukia pale pale kwa teke jingine ambalo hili lilimpata chini ya kidevu ambapo lilimrusha nyuma mzima mzima. Sehemu ya nyuma ya magoti yake ikajibigiza kwenye kile kitanda, naye akapinduka na kile kitanda mpaka sakafuni kwa kishindo kikubwa. Kamishna John Vata alikuwa ni kama mbogo aliyejeruhiwa.
Akaruka kwenye kile kitanda na kisha kumsukuma Waga Maingo kifuani, ambaye alikuwa anajiinua kwa taabu kutokea pale sakafuni ambapo alikuwa ameangukia kwa miguu yake yote miwili. We binti, Dr. Kashushu alikuwa anaita vile kwa hasira, na mimi nikastuka na kisha kumgeukia, kwa sababu muda wote nilikuwa busy tu kutazama jinsi ndondi zilivyokuwa zinaendelea. Hebu nisaidie hapa basi, uone kwamba nashindwa ama? Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anajaribu kuweka dawa kwenye bomba la sindano bila mafanikio, kwa sababu mkono wake mmoja wa kulia ulikuwa hauwezi kabisa kufanya kazi yoyote. Nilichukua kichupa kimoja kati ya vile ambavyo vilikuwa pale sakafuni, nikavuta dawa ambayo ilikuwa mle ndani kwenye ile bomba la sindano, nikafuata maelekezo ya Dr. Kashushu kwamba ile dawa ijae vizuri kwenye ile bomba mpaka kwenye namba 5 ambayo ilikuwa imeandikwa nje ya lile bomba. Aya, choma hiyo sindano sasa pembeni kidogo na hicho kidonda. Alikuwa anazungumza vile. Mimi au sasa kuna nani mwingine hapa anazungumza naye? Hebu fanya haraka binti. Alikuwa anakemea vile dokta. Ni kweli kabisa, nikainua lile bomba la sindano na Dr. Kashushu akanizuia kwa mkono wake wa kushoto na kuitazama ile dawa ambayo ilikuwa ndani ya lile bomba la sindano kwa makini. Umeitoa wapi dawa wewe? Alikuwa anauliza vile swali kwa wasiwasi mkubwa. Nilikuwa namshangaa dokta kwa nini aniulize swali kama hilo, kwa sababu sikuwa nimeelewa kabisa maana ya swali hilo. Lakini akaniuliza tena. Nikamwonyesha kile kichupa ambacho kilikuwa na ile dawa. Dr. Kashushu alitikisa kichwa kwa fadhaa na woga. Sio dawa hii wewe. Hii dawa ni hatari sana hii. Alikuwa anazungumza pale dokta, na huku alikuwa anausukumia pembeni mkono wangu taratibu, akanionyesha kichupa kingine ambacho kilikuwa pale sakafuni. Dawa ambayo unahitaji mimi ni hii hapa. Hebu fanya upesi binti. Alikuwa anazungumza vile. Niliweka pembeni lile bomba la sindano na kisha kuchukua kile kichupa kingine ambacho ingawa hapo mwanzo nilikuwa nakiona ni sawa na vile vingine, lakini kilikuwa ni tofauti kabisa. Niliinuka haraka na kisha kwenda tena kuchukua bomba jingine la sindano, na huku kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa inaniingia akilini kwamba mle ndani kulikuwa kimya. Purukushani za Kamanda John Vata pamoja na Waga Maingo zilikuwa zimekwisha. Kamishna John Vata alikuwa amesimama na huku alikuwa amejishika kiuno. Alikuwa anamtazama yule mtu ambaye alikuwa ananipatia tabu kweli kweli katika maisha yangu, ambaye alikuwa anajiita Martin Lundi. Na kwa sasa nilikuwa nimebaini kwamba kumbe alikuwa anaitwa Waga Maingo. Alikuwa amejitawanya tu pale sakafuni na huku alikuwa hana fahamu. Kipondo ambacho alikuwa amepokea kutokea kwa Kamanda John Vata kilikuwa sio cha mchezo. Bastard. Kamishna John Vata alizungumza vile kwa hasira kumwambia yule muuaji ambaye alikuwa amezimia pale sakafuni, na moyo wangu ulikuwa umefarijika kweli kweli kupita kiasi. Nilikuwa nataka nimsemeshe huyu afisa wa jeshi la polisi kijana kabisa, lakini kwa mara nyingine tena Dr. Kashushu alikuwa ananihimiza. Ni kweli kabisa niliweka ile dawa nyingine ambayo nilikuwa nimeelekezwa kwa kufuata kipimo kile kile na kisha kumchoma huyu daktari kwenye eneo ambalo alikuwa amenielekeza kando ya lile jeraha. Yule daktari alijiegemeza ukutani kwa kuonekana kama amepoteza fahamu, na mimi nikamgeukia Kamanda John Vata ambaye alikuwa anamfungua nesi Tamara kutokea pale kwenye mikanda ambayo ilikuwa imembana vilivyo kabisa pale kitandani. Wakati huu alikuwa ameshaamka, lakini alikuwa amedoa tu akiwa ametumbua macho ukutani, akionekana wazi kabisa kwamba akili yake ilikuwa imezimika kwa muda. Mungu wangu, nimefanya kitu gani sasa? Tuondoke haraka katika eneo hili. Kamishna John Vata alikuwa anazungumza vile mara baada ya kumfungua yule nesi Tamara ambaye alikuwa amerukwa na akili na alimwacha akiwa amejilaza sakafuni, naye aliendea ile simu na kisha kuanza kupiga kituo cha polisi kwa taarifa juu ya tukio lile. Alikuwa anawapatia maelekezo jinsi ya kufika pale. Kitendo kilichofuata kilikuwa ni cha haraka kweli kweli. Yaani sio mimi wala kamishna msaidizi John Vata aliyekuwa ametarajia. Waga Maingo alikurupuka kutokea pale chini ambapo alikuwa amelala, akakwapwa kile kisu kikali cha upasuaji ambacho kilikuwa kimetupwa sakafuni hapo mwanzo na kisha kumwendea kamishna John Vata kwa kasi. Wote tulisikia vishindo tu vya miguu yake kwa wakati mmoja, na nilipoona jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya, nilibaki nilikuwa mdomo wazi tu.
Kamishna John Vata aligeuka haraka sana na kuona Wanga Maigo alikuwa amemwakia kisu, ili hali kile kisu kilikuwa kimeinuliwa juu ya mkono wake wa kulia. Alikuwa amekenua meno na alikuwa amekunja uso kwa ghadhabu kweli kweli. Kwa pale ambapo alikuwepo, sikuona jinsi gani John Vata angeweza kujiokoa, lakini alifanya jambo ambalo kusema kweli kabisa hata muuaji Waga Maigo mwenyewe hakuwa ametarajia kabisa kama Kamishna John Vata angefanya jambo kama lile. John Vata alitupa chini ile simu yake haraka sana na kisha akaruka hatua moja kubwa kumwendea yule muuaji, na hivyo sasa kumfanya awe karibu zaidi na yeye kuliko yule muuaji alivyotarajia, na ili kusudi aweze kumchoma kile kisu. Ilimbidi sasa yeye arejee nyuma kidogo bwana Waga Maigo, lakini hakukuwa na muda wa kufanya kama hivyo. Matokeo yake alijaribu kushusha kile kisu kwa nguvu ili kusudi abahatishe kama atamchoma John Vata kwa ukaribu ule ule, na pale pale sasa Kamishna John Vata aliwahi na kisha kunyanyua mikono yake na kumkamata ule mkono wake uliokuwa na kisu kwa mkono mmoja, ili hali mkono wake mwingine aliukamata mkono mwingine wa huyu muuaji. Na hapo ndipo sasa nilipopata nafasi ya kupiga kelele. Wale wanaume walikuwa wanashindana nguvu. Waga Maingo alikuwa anataka kushindilia kile kisu kwenye mwili wa John Vata, na Kamishna John Vata alikuwa anashindana naye katika hilo. Walijibamiza ukutani na huku alikuwa anatoa miguno na bado alikuwa ameshika na vile vile. Kamishna John Vata alimgeuza Waga Maingo na kumbamiza ukutani, lakini ilionekana Waga alikuwa amekishika vizuri kabisa kile kisu. Nilikuwa nawazunguka tu na huku nilikuwa napiga kelele ovyo. Na wakati nikiwa nafanya hivyo, nilianza kupata woga mkubwa kweli kweli mara baada ya kuona Kamishna John Vata alikuwa anaelekea kushindwa kuendelea kushikilia ule mkono wa Waga Maingo kwa muda mrefu, na hiyo ni kutokana na jasho ambalo lilikuwa limetapakaa kwenye mikono yake yule muuaji na kufanya vidole vyake viteleze. Na kwa pale ambapo alikuwa ameshikana, nilikuwa nauona vizuri uso wa Waga Maingo ambaye alikuwa amebana ukutani. Kamishna John Vata alikuwa amenigeuzia mgongo wake, na niliona uso wa Waga Maingo ulikuwa unatoa tabasamu lake baya la ushindi. Nilimtupia jicho Dr. Kashushu pale chini ambapo alikuwa amelala. Nikaona bado alikuwa hajitambui vile vile. Sikufikiria wala kusubiria zaidi. Nilikurupuka na kisha kunyakua lile bomba la sindano ambalo nilikuwa nataka kumchoma Dr. Kashushu kwa makosa, na akasema kwamba hiyo ilikuwa ni dawa mbaya sana. Na kisha niliwaendea kwa kasi pale ambapo alikuwa anavutana Waga Maingo pamoja na John Vata. Waga alitumbua macho kwa uoga kweli kweli mara baada kuona nilikuwa nawaendea kwa kasi, na huku nilikuwa nimeinua juu lile bomba la sindano ambalo lilikuwa na dawa ambayo Dr. Kashushu alikuwa amesema kwamba hiyo ilikuwa ni dawa hatari sana. Lakini kwa kuwa alikuwa ameshikwa na John Vata, Waga hakuwa na lolote ambalo anaweza kufanya, na badala yake alianza kupiga kelele kunikataza nisifanye kile ambacho nilikuwa nataka nifanye. Nilipitisha mkono wangu wa kushoto ubavuni mwa John Vata na kisha kumkamata Waga Maigo kiuno, na kisha kwa nguvu zangu zote nikashindilia ile sindano kifuani kwa yule muuaji, na nikashindilia ile dawa yote katika mwili wake. Tiga, malaya kabisa wewe. Waga Maingo alikuwa anapiga kelele na huku alikuwa anazungumza vile, alikuwa anafurukuta ile hali mimi pamoja na Kamishna John Vata tulikuwa tumemshika na kumbana kwa nguvu zaidi. Mimi nilikuwa nimekandamiza kifua changu mgongoni kwa John Vata ambaye alikuwa anaendelea kuikamata ile mikono ya huyu muuaji muongo. Tuliendelea kutazamana tu na huyu muuaji wakati yeye alikuwa anahangaika kushindana na ile dawa, na wakati ule ule alikuwa anajaribu kujikwamua kutoka mikononi mwetu bila kuwa na mafanikio. Tulia wewe bastard. Kamishna John Vata alikuwa anamkemea kwa sauti ya kugumia, lakini huyu muuaji alikuwa na mimi tu. Alikuwa ananitazama kwa macho ya hasira kweli kweli na kunitukana tusi la nguoni. Nikamrudishia mwenyewe na kisha kumwambia kwamba na yeye aonje radha ya ufidhuri wake ambao alikuwa anafanya. Nilimjibu kwa hasira kweli kweli, na huku nilikuwa najisikia furaha isiyo kifani katika moyo wangu kwa kumfikisha pale huyu mtu ambaye alikuwa amenisumbua kwa muda mrefu na kunifitinisha na watu wangu wote wa karibu. Nilikuwa nazidi kumkandamiza tu pale kifuani mwake na ile sindano. Hata mara baada ile dawa yote kuingia katika mwili wake, bado nilikuwa nimeendelea kushikilia sindano vile vile. Alijitutumua kweli kweli kwa nguvu sana na ile sindano ilikatikia katika mwili wake, lakini bado nilikuwa naendelea kumkandamiza ukutani kwa mkono wangu wa kulia, na huku mkono wangu wa kushoto bado ulikuwa umekamatia kiuno.
Waga Maingo alipiga yowe kubwa kweli kweli la uchungu na kukata tamaa. Niliona uso wake ulikuwa unabadilika na kuingiwa na uoga mkubwa kweli kweli. Chozi lilikuwa linamtoka machoni Waga Maingo, na niliona wazi kabisa kwamba alikuwa ameanza kuishiwa nguvu. Kisu kilimtoka kwenye mikono yake ghafla, na alikuwa ni mzito sana. Macho yakaanza kumrembua na povu likaanza kumtoka kwenye mdomo wake, na huku alikuwa anatoa sauti za mikoromo. Miguu ilikuwa inamlegea na akaangusha kichwa kifuani mwake. Waga Maingo, ama zamani kwa jina la Martin Lundi, alikuwa amepoteza fahamu. Nilimwachia tu na kurudi nyuma, na huku John Vata alikuwa anamlaza chini taratibu, na mimi nilikuwa naitazama ile hali kwa kutoamini kabisa. Nimemuweza leo Waga Maingo. Nimemtoa machozi kabisa na hatia adabu pumbavu zake, na kama ataisha atakuwa na bahati. Nilikuwa nazungumza vile kuonyesha nilikuwa nimefurahia kweli kweli kumshinda bwana Martin Lundi. Kamishna John Vata akanigeukia. Safi sana Tiga, safi sana. Alikuwa anazungumza vile kunipongeza kwa kitendo changu cha kumshindilia yule muuaji kwa ile sindano na kummaliza kabisa nguvu. Lakini mimi ndio nakushukuru sana wewe afande kwa kuja kuniokoa. What? Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Mara ghafla sauti ya Dr. Kashushu akiwa amezinduka ilisikika. Alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaangaza mle ndani. Tulimtazama Dr. Kashushu lakini hatukuona kabisa umuhimu wa kumjibu. Yeye akabaki alikuwa amedoa tu. John Vata alinigeukia. Sasa tukubaliane hapa Tiga kwamba utanitoroka tena ama nikupatie pingu na wewe? Alikuwa anauliza pale swali kamishna John Vata, na huku alikuwa anafunga pingu Waga Maingo, pingu miguuni na mikononi pia. Hapana afande, mimi kwa sasa siwezi tena kuwa na sababu ya kukutoroka. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa sababu ni kweli kabisa nahitaji msaada wako. Vizuri. Sasa tufanye hima tuondoke katika eneo hili, kwa sababu niko peke yangu na sina uhakika kabisa kama hao wenzao na hawa watu hawako mbali kabisa na hapa. Kamishna John Vata alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamuinua Dr. Kashushu, na mimi nikamuuliza vipi alikuwa amekuja peke yake? Ya, nilikuwa mwenyewe. Nilikuwa nataka nichunguze kwanza eneo lenyewe na kisha niwaite wenzangu. Bado nilikuwa na mashaka sana na maelezo yako. Na nilipofikia eneo hili na kuona kwamba nyumba yenyewe haikuwa na hata dalili ya uhai, nikaamua kuingia kupeleleza, ndio nikakukuta wewe pamoja na Dr. Kashushu. Alikuwa anajibu vile Kamishna John Vata. Tulitoka mle ndani na huku tulikuwa tumembeba Dr. Kashushu ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameishiwa nguvu. Na nilipotoka kule nje niligundua kwamba ni kweli kabisa ile nyumba haikuwa ni hospitali. Badala yake kilikuwa ni chumba kimoja tu ambacho nilikuwa nimefungiwa, ndicho kilikuwa kimetengenezwa vizuri kabisa kionekane kwamba ilikuwa ni wodi ya hospitali. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida kabisa iliyokuwa nje kabisa ya jiji. Kiza kilikuwa kimeshaanza kuingia na kama kawaida eneo lote lilikuwa kimya. Hata mara baada ya milio ya bastora iliyotokea kule ndani dakika chache zilizopita, bado huko nje kulikuwa kimya kabisa. Tulilifuata gari aina ya Land Rover Discovery ambalo hili alikuwa amekuja nalo Kamishna John Vata na kumweka Dr. Kashushu katika kiti cha nyuma ya gari hilo. Kamishna John Vata akaniagiza nibaki na Dr. Kashushu pale kwenye gari, yeye akakimbia kurejea tena mle ndani kumchukua Waga Maingo, na ghafla muda mfupi mara baada ya John Vata kuingia mle ndani tukasikia mlio wa bastora, na muda ule ule mlipuko mkubwa ulitikisa jiji na nyumba ile yote ililipuka kwa moto mkubwa. Nilipiga kelele kwa woga kweli kweli kumuita John Vata. Nikaanza kutimwambia kukimbilia kwenye ile nyumba, lakini Dr. Kashushu akanikamata kiuno na kunizuia. Usiende kabisa huko binti. Hauna chochote ambacho utaweza kufanya. Ni hatari sana kwako. No, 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 Kamishna John Vata, lazima tukamsaidie. Hauna chochote cha kuweza kumsaidia. Hilo ni bomu. Tuondoke kabisa maeneo haya. Dr. Kashushu alikuwa anazungumza vile kunikemea, na mimi nilikuwa najitutumua kweli kweli kusudi aniachie. Pale pale sasa nilishuhudia kioo cha dirisha la ile gari Land Rover Discovery kilikuwa kinapasuka sambamba na mlio wa bunduki. Dr. Kashushu akanirukia na kisha kunikandamiza chini, na huku alikuwa anapiga kelele.
Tunashambuliwa na risasi, jifiche. Alikuwa anazungumza vile Dr. Kashushu. Nilipiga kelele kwa kuchanganyikiwa kusema kweli, na nikiwa nimekandamizwa na Dr. Kashushu pale chini, nilisikia mlio mwingine wa bunduki na mchanga ulikuwa unatafuka hatua chache kutokea pale ambapo tulikuwa tumejilaza, na Dr. Kashushu alijiingiza chini ya uvungu wa ile gari, na huku alikuwa ananihimiza na mimi nifanye kama vile. Nilipeleka macho kule ambapo nilikuwa nahisi kwamba zile risasi zilikuwa zinatokea, na huku nilikuwa najisogomeza chini ya lile gari, na huku nilikuwa napiga mayowe pale. Sasa kwa kusaidiwa na mwanga ambao ulikuwa unatokana na ule moto uliokuwa unawaka kutokea kwenye ile nyumba, nilimuona mwanamke mwembamba na mfupi alikuwa amevaa joho la kike kama la baibu hivi, ambalo lilikuwa wazi sehemu ya mbele na kuonyesha suruali na fulana ya mikono mirefu ambayo alikuwa amevaa, na kichwani alikuwa amejitanda mtandio uliofunika sura yake yote na kuacha sehemu ya macho tu basi. Alikuwa anatupia risasi kwa bunduki fupi ambayo alikuwa ameishika kwa mikono yake yote miwili. Ndo yule mwanamke wa kule benki kule. Nilipiga kelele vile wakati akilini mwangu nilikuwa nakumbuka maelezo juu ya yule mwanamke ambaye alikuwa amekwenda kuonana na hayati Dikibwasha kule benki mara tu baada ya mimi kutoka. Yule mwanamke alikuwa amesimama kwenye pikipiki kubwa, na katika sehemu ya mbele ya ile pikipiki karibu na tanki la mafuta niliuona mwili wa Waga Maingo ulikuwa umelazwa kifudifudi kwenye ile pikipiki. Sehemu ya juu ya mwili wake ulikuwa upande mmoja wa ile pikipiki na sehemu ya miguu yake ilikuwa upande mwingine. Mambo haya yote nilikuwa nayaona ndani ya sekunde moja tu, msikilizaji. Na pale pale tukaanza kutupiwa risasi nyingine mfululizo, na nikapata mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kusikia mlipuko wa bastora karibu na sikio langu kabisa. Dr. Kashushu alikuwa anajibu mashambulizi kwa kutumia bastora ambayo alikuwa ameishika kwa mkono wake wa kushoto. Wanataka kunimaliza kabisa mimi, lakini siwezi kuuawa kibwege kama hivi. Nitapambana mpaka mwisho. Alikuwa anazungumza pale Dr. Kashushu, na huku alikuwa anafyatua risasi mfululizo kumwelekezea yule mwanamke, na kwa mbali nilianza kusikia ving'ola vya gari za polisi. Yule mwanamke alitia moto pikipiki yake na kisha kutokomea kwa kasi kutoka kwenye eneo lile, na huku alikuwa ameubeba mwili wa muuaji wa Waga Maingo kwenye ile pikipiki yake. Twenzetu sasa. Dr. Kashushu alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anatoka kule uvunguni mwa gari. Alianza kutimua mbio kuviendea vichochoro vya jirani. No, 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 hatujamwokoa kamishna. Hakuna chochote ambacho naweza kufanya kumwokoa yule mwanaume binti. Bila shaka atakuwa ameshauawa. Alikuwa anazungumza vile Dr. Kashushu, na huku alikuwa anazidi kukimbia kwa taabu. Nilibaki nilikuwa nimedoa tu kusema kweli. Nilikuwa naangalia ile nyumba ilikuwa inateketea kwa moto na kuona kwamba hakuna hata dalili ya kamishna John Vata kutokea, na ving'ora vya polisi vilikuwa vinazidi kukaribia katika eneo hilo, na baadhi ya majirani katika eneo hilo walikuwa wanaanza kutoka nje ya nyumba zao. Mungu wangu. Sikujishauri zaidi. Nilitoka mbio na kumfuata Dr. Kashushu kule ambako alikuwa anakimbilia, na huku nilikuwa nalia kwa sauti na bila kujua kabisa naye atanifikisha wapi. Ili hali katika moyo wangu nilikuwa nimeumia kupita kiasi. Nilikuwa nashindana na nafsi yangu juu ya kukubali kweli kwamba eti kamishna msaidizi wa jeshi la polisi John Vata alikuwa amefariki kwenye ule mlipuko, na tena ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kuniokoa mimi. Kichochoro ambacho alikuwa ameingia Dr. Kashushu kilikwenda kutokea kwenye mtaa uliokuwa nyuma na ile nyumba ambayo ilikuwa inawaka moto. Nilikuta yule dokta alikuwa anahangaika kufungua mlango wa gari ndogo ambalo hili nilikuwa nahisi kwamba lilikuwa ni Toyota Mark II nyeusi ama ilikuwa ni blue, kwa sababu ilikuwa ni usiku sikuweza kujua vizuri. Nilipomfikia akaniuliza iwapo nilikuwa najua kuendesha gari, na huku alikuwa ananikabidhi ufunguo wa gari na kuniambia kwamba nifungue mlango wa ile gari. Haraka bila kujisumbua kumjibu swali hilo, nilifungua mlango wa lile gari na kisha kujitumbukiza ndani, na huku nilikuwa nafungulia na yeye mlango wa abiria, naye akajitoma ndani ya gari. Kwa sasa tunaelekea wapi? Nilikuwa namuuliza vile swali huyo dokta, na huku nilikuwa naondoa lile gari kwa kasi kutoka kwenye eneo hilo. Endesha gari kwa mwendo wa kawaida tu binti, vinginevyo tutaanza kufukuzwa na jeshi la polisi sasa hivi. Relax, okay? Dr. Kashushu alikuwa ananiambia vile, na kisha akanielekeza njia za vichochoroni ambazo zilitufikisha eneo la drive in.
na kisha tulikamata barabara ya Kawawa hadi Magomeni Mapipa. Hapo akaniambia kwamba niendeshe mpaka maeneo ya feri. Lakini sasa Dr. Kashushu, ni kitu gani kinaendelea hapa? Waga Maingu anahitaji kitu gani hasa? Nilikuwa namuuliza vile swali huyu daktari bingwa, na huko nilikuwa naendesha gari hilo na huko machozi yalikuwa yananitoka machoni. Badala ya kunijibu swali langu, yule dokta alikuwa anajifunga kidonda chake kwa kipande cha fulana yake, na huku alikuwa anagugumia tu kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata. Na kisha alitoa simu yake na kuanza kuzungumza na mtu ambaye baadaye nilijua kwamba alikuwa ni mke wake. Halo Rukia. Nisikilize kwa makini Rukia. Limetokea ndio. Nimeshagundulika. Tunatakiwa kuondoka. Kama bado uko na msimamo wako basi mchukue mtoto na begi letu uondoke sasa hivi. Nilikuwa namsikia Dr. Kashushu alikuwa anazungumza vile kwa kierere, na mimi nikazidi kujawa na wadadisi wa kutoelewa kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Muondoke kuelekea wapi tena dokta? Na mimi itakuwaje? Ndio Rukia, acha kila kitu kama kilivyo sawa. Ukichelewa wanaweza kukukuta hapo. Tukutane kwenye boti sasa hivi, utanikuta pale sawa sawa. Dr. Kashushu, mbona mimi nakuwa sielewi? Sio kazi yako binti. Lakini labda nitakueleza kiasi cha kukuwezesha kuelewa. Na labda ukishaelewa na wewe utaamua kuondoka kama mimi pia. Dr. Kashushu alikuwa anazungumza vile kwa hasira, na kisha aliendelea kuzungumza na simu yake na mke wake. Niko na mtu hapa ananiuliza maswali tu ya hapa na pale. Fanya hima kama ambavyo nimekuambia Rukia, sawa sawa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile na upande wa pili wa simu Dr. Kashushu. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu akairudisha simu yake mfukoni mwake. Dr. Kashushu, kwa nini kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi nakuwa sielewi kabisa. Nilikuwa namuuliza vile swali na huku nilikuwa naendelea kuendesha gari lile zuri. Nitakueleza kila kitu Tiga. Na labda nikisha kueleza tayari utaweza kuelewa kwa nini nilazimika kufanya mambo yale ambayo nilikuwa nakufanyia. Ingawa hata wewe uliona wazi kabisa kwamba sikuwa nikipendelea kufanya kama vile. Lakini kusema kweli kabisa sikuwa na la kufanya. Na sasa maisha yangu hapa nchini yamefika mwisho. Inanipasa nianze kukimbia tena. Dr. Kashushu alikuwa anazungumza vile kwa upole kabisa, na huku alikuwa anagugumia kwa maumivu ya risasi ya bega. Na mimi kusema kweli kabisa nilikuwa nazidi kushangaa. Unasema kwamba uanze kukimbia tena? Ni kitu gani kwani kilichotokea dokta? Mbona mnakuwa mnanichanganya sasa dokta? Nilikuwa nazidi kuuliza vile maswali. Hapo sasa Dr. Kashushu alianza kunieleza mambo ambayo yalipelekea yeye na mimi tumekutana katika mazingira kama yale na kufikia hatua ile ya kukimbia pamoja baada ya kutokea ule mlipuko waliopoteza maisha ya kamishna msaidizi John Vata. Dr. Kashushu alianza kunisimulia. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa ni daktari wa rais wa Burundi. Ingawa fani yangu ilikuwa kwenye magonjwa ya akili tu. Niliteuliwa kuwa daktari mkuu wa rais, na baadhi ya majukumu yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba rais na familia yake yote wanapatiwa matibabu yanayofaa ndani na nje ya nchi pia. Dr. Kashushu alikuwa ameshaanza kunieleza kisa chake, na mimi nilibaki nilikuwa nimepigwa na butwaa tu, kwa sababu kama alikuwa daktari wa rais wa nchi ya Burundi, inakuwa vipi yuko Tanzania kwa sasa? Sasa ni kwa sababu gani uliteuliwa wewe wakati fani yako ilikuwa ni tofauti? Nilikuwa namuuliza vile maswali. Sio siri kabisa Tiga. Kwa wakati ule ilikuwa ni kila ambaye alikuwa anachukua madaraka alikuwa anaweka watu wake ambao wanawaamini yeye. Na hilo nafikiri ndilo tatizo kubwa sana katika siasa za hapa Afrika. Dr. Kashushu alikuwa anazungumza vile kisha aliendelea. Nilikuwa na mke wangu pamoja na watoto wawili ambao nilikuwa nawapenda sana. Na kama utakumbuka, kwa miaka mingi sana hali ya kisiasa kule Burundi ilikuwa sio shwari. Kulikuwa kuna vikundi vingi ambavyo vilikuwa vinapingana na serikali. Vikundi ambavyo vilikuwa vinapata msaada kutoka kikundi cha upinzani cha nchi za jirani, hasa Rwanda, ambako uhasama wa kikabila ulikuwa umekithiri. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Dr. Kashushu, na huku tulikuwa tunakaribia eneo la pwani. Dr. Kashushu akaniambia kwamba niegeshe gari kando ya barabara katika eneo la kituo cha mabasi cha posta ya zamani, Na kisha tulianza kutembea kwa miguu mpaka eneo la jirani na chuo cha ubaharia. Wakati tunaelekea kwenye eneo lile, Dr. Kashushu aliendelea kunieleza, na huku bado alikuwa anaonekana kuwa na wasiwasi sana juu ya usalama wake na usalama wa mke wake pia. Siku moja nilitembelewa na watu ambao sikuwa nawajua kabisa kwenye ofisi yangu, ambao walikuja kunitaka nifanye mambo kama yale ambayo nilikuwa nakufanyia wewe kule kwenye ile nyumba. Lakini wao walikuwa wanataka nimfanyie hivyo rais. What? Nilishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia vile. Taarifa ile kusema kweli kabisa ilinishtua sana. Nilimgeukia Dr. Kashushu kwa mshangao. Ya, ndivyo alivyonitaka nifanye. Nafikiri hata wewe unaweza kuona jinsi gani ambavyo nilipata mshtuko sana mara baada ya kupewa hilo agizo. Niliwakatalia kabisa kwamba siko tayari na nilitishia kwa ripoti serikalini. Lakini sasa kwa nini walikuwa wanataka kufanya kitu kama hicho? Ni kwa sababu walikuwa wanataka kunitumia kumtia rais wazimu na kisha asiwe tena na uwezo wa kuongoza nchi. Wenyewe walikuwa wanasema kwamba hiyo ilikuwa na njia pekee ya amani ya kumtoa rais madarakani bila kumwaga damu. Alikuwa anazungumza pale Dr. Kashushu. Alisheka kwa dharau na kisha kutikisa kichwa kwa masikitiko na kusema ukweli kabisa hilo ambalo Dr. Kashushu alikuwa amezungumza kwamba kuna watu walimfuata eti amfanye kichaa rais ambaye alikuwa anamhudumia yeye na familia yake. Niliona kwamba lilikuwa ni jambo la kipumbavu ambalo nimewahi kulisikia katika maisha yangu yote. Jamani, haya ni mambo mapya kabisa kusema kweli. Tulikuwa tunazidi kwenda mbele tu. Pale jirani na kile chuo cha ubaharia kulikuwa na geti dogo ambalo hili lilitokea kwenye ngazi ndefu za mbao na chuma ambazo hizi zilikuwa zinateremka pwani. Eneo ambalo zamani kulikuwa kunaegeshwa boti moja kubwa ya kuelekea Zanzibar. Dr. Kashushu alijitambulisha kwa mlinzi wa pale getini ambaye huyu alionekana kumtambua vizuri kabisa na kumwambia kwamba tulikuwa tunaelekea kwenye boti lake huko chini na kwamba mke wake atafika muda mfupi ujao. Tuliteremka zile ngazi na huku nilikuwa namuuliza kwamba alikuwa anamiliki boti. Alikubali kwamba ndio alikuwa anamiliki boti. Kwa sasa mara baada ya wale watu ambao baadaye nilikuja kuelewa kwamba walikuwa ni wawakilishi wa kundi moja la upinzani ambalo lilikuwa likiendesha vita vya msituni dhidi ya majeshi ya serikali, kuona kwamba nilikuwa nimezidi kuwa mkaidi katika kutekeleza matakwa yao, walianza vitisho kwamba nikithubutu tu kutoa taarifa zile serikalini wataimaliza kabisa familia yangu yote. Na kusema ukweli kabisa, nilikuwa katika wakati mgumu sana Tiga. Na nilipoendelea na msimamo wangu, waliwateka mke wangu pamoja na watoto wangu wote wawili. Walikuwa wananishinikiza kwamba nifanye rais vile ambavyo wao walikuwa wanataka, kwa sababu ni mimi peke yangu ndiye ambaye nilikuwa naidhinisha dawa aina yoyote ambayo atapewa rais iwapo atakuwa mgonjwa. Na jambo ambalo ulimwengu haukulijua ni kwamba kwa wakati ule rais wa Burundi alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari ambao ulikuwa na mlazimu awe anameza vidonge maalum kila mara. Kwa hivyo kile ambacho nilikuwa natakiwa kufanya ni kumchanganyia dawa zangu za kumharibu kabisa akili yake pamoja na zile dawa za kisukari ili kusudi ashizike. Kusema kweli kabisa, Dr. Kashushu, ya mambo ambayo unanieleza hapa ni mambo mazito sana. Inawezekana vipi sasa mambo kama haya yanatokea? Nilikuwa namuuliza vile swali kwa mshangao. Dokta alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa kweli kweli na kisha kuendelea. Hiki ambacho nakueleza hapa Tika sio kwamba ni hadithi tu nakusimulia, bali ni kweli kabisa kimetokea. Hatimaye sasa nikaamua kumweleza ukweli kabisa rais. Nilimweleza ukweli wa jambo lote lile ambalo wale watu walikuwa wanataka nilifanye, na nikajiuzuru nafasi yangu ya kuwa daktari wa rais. Rais alianzisha msako mkali kweli kweli kuwasaka mke na watoto wangu waliotekwa na wale watu ambao niliwajua kwa sura lakini sikuyajua kabisa majina yao. Kitendo hicho kiliwaudhi sana wale watu. Na siku moja tu mara baada ya kujiuzuru nafasi yangu kama daktari mkuu wa rais, miili ya mke wangu pamoja na watoto wangu ilikutwa kando ya msitu mmoja wakiwa wameuawa. Alikuwa anazungumza vile kwa huzuni kweli kweli Dr. Kashushu, na mimi nilikuwa nahuzunika pamoja naye, kwa sababu kusema ukweli kabisa stori yake ilikuwa na huzuni kweli kweli ndani yake. Na siku ile ile pia wale watu wakanitumia wauaji nyumbani kwangu kwa ajili ya kuja kunimaliza na mimi.
Lakini jambo ambalo alikuwa amesahau ni kwamba mimi nilisomea shahada yangu ya udaktari huko Urusi, ambapo pamoja na shahada ya udaktari ambayo nilikuwa nasoma, lakini pia nilisomea mbinu za kijasusi na mapambano, kwa sababu wakati huo Urusi ndio ilikuwa inaendekeza zile siasa zake za ujamaa na ilikuwa inasomesha Waafrika wengi bure na kuwatumia katika programu zake za kijamaa. Niliwateketeza wale wauaji wote ambao walikuwa ni wawili na nikaiacha nyumba yangu inateketea na moto, na mimi ndio nikaikimbia rasmi kabisa ile nchi Tiga, nchi yangu niliyozaliwa na kukulia. Nilikuwa nimeficha pesa nyingi sana nje ya nchi, kwa hivyo haikuwa ni tabu kabisa kwangu kutoroka nchini. Na kuanzia hapo nilikuwa ni mtu ambaye nimekimbia nchi yangu Tiga. Na huko nyuma nikasikia kwamba ndege ambayo ilikuwa imebeba rais wetu wa Burundi pamoja na rais wa Rwanda ilikuwa imeanguka na wote walikuwa wameuawa. Lakini mimi nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba lile kundi ambalo lilikuwa limekuja kunifuata na kunitaka ni muharibu akili rais ndilo lilikuwa linahusika pia na hiyo ndege kuanguka. Alikuwa anazungumza pale Dr. Kashushu, na kufikia hapo alikuwa amemalizia maelezo yake taratibu. Tuliingia kwenye ile boti yake ambayo kusema ukweli kabisa ilikuwa ni kubwa na nzuri sana. Akasema kwamba alikuwa ameiandaa ile boti maalum kwa ajili ya tukio kama hili, ingawa huwa anakuja na mke wake mara kwa mara na kuiendesha mpaka katikati ya bahari. Siku nyingine walikuwa wanaishi kwenye ile boti kwa siku mbili ama tatu kabla ya kurejea tena nyumbani kwao huko Mbezi Beach. Dr. Kashushu alisema kwamba mara baada ya kutoka kule Burundi alikimbilia Senegal. Baadaye alimtambua mmoja kati ya wale watu waliomfuata na kumshurutisha kwamba amuharibu akili rais. Alikuwa ni miongoni mwa mawaziri wapya wa nchi ya Rwanda, nchi ambayo ilikuwa inashirikiana na waasi waliokuwa wanapigana na serikali ya Burundi. Na kisha uchunguzi wa kifo cha rais wa Burundi pamoja na wale wa Rwanda ulianza, na uchunguzi ulisema kwamba ile ndege haikuanguka kwa itilafu za kawaida, bali huenda ikawa ilitunguliwa. Hapo sasa wale watu walianza kumsaka tena yeye ili kusudi kumaliza, kwa sababu walijua kabisa kwamba ni yeye tu ndiye ambaye anayeweza kuwatambua wale watu waliomfuata na kumshurutisha kumharibu akili rais. Dr. Kashushu anasema kwamba wale watu waliendelea kumfuata hata huko Senegal ambako alikuwa amekimbilia. Alifanikiwa kuwatoroka na kwenda Botswana. Huko nako aliondoka mara baada ya miaka miwili, na miaka 6 iliyopita aliingia hapa Tanzania kwa kutumia pasipoti ya bandia iliyomtambulisha kwamba yeye alikuwa ni Mtanzania anayejulikana kwa jina la Dr. Mohamed Kashushu. Hapa ndipo alianza maisha mapya na alioa mwanamke ambaye alikuwa yatima, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba wale watu bado walikuwa wanamsaka na hakupenda kabisa kujihusisha na mwanamke ambaye alikuwa na familia. Akiwa Tanzania, Dr. Kashushu yule mtu ambaye alimtambua kwamba alikuwa ni miongoni mwa wale waliokwenda kumshurutisha kufanya mambo ya ajabu kwa marehemu rais wa Burundi, ambaye baadaye alikuwa ni miongoni mwa mawaziri wapya wa Rwanda baada ya mauaji ya halaiki, alionekana kwenye televisheni akiwa ni mmoja kati ya watu ambao walikamatwa na kuletwa kwenye mahakama ya kimataifa dhidi ya mauaji ya halaiki ya Rwanda na Burundi. Mahakama hiyo iko Arusha, Tanzania. Kufikia hapo sasa, Dr. Kashushu alianza kuona kulikuwa na mashaka makubwa juu ya usalama na amani yake hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo sasa aliamua kumaliza ukweli kabisa mke wake ambaye alikuwa ni Mtanzania. Mke wake huyu aliamua kuwa pamoja naye popote ambapo atakwenda, na ndiyo maana tulikuwa pale tunamsubiria mke wake ili kusudi apate kutoroka naye. Kusema kweli kabisa, maelezo yake Dr. Kashushu yalikuwa ni mapya kabisa kwangu, na nikaanza kufikiria upya kabisa mkasa huo wote. Nilikumbuka nilishawahi kusoma habari za mahakama ya kimataifa dhidi ya mauaji ya halaiki ya Rwanda na Burundi. Nilikumbuka niliwahi kusoma habari juu ya Mtanzania kuteuliwa kuwa jaji wa mahakama hiyo. Lakini sasa Dr. Kashushu, ilikuwa vipi ukapata nafasi ya kufanya kazi hapa nchini? Kwani vyeti vyako vya shule pamoja na hizo digrii zako vilikuwa vinakuonyesha kwamba wewe ni Dr. Kashushu ama? Kwani hilo jina ndilo ambalo ulikuwa unatumia pia wakati unasoma ama? Nilikuwa namuuliza vile swali. Hapana Tiga. Kumbuka kwamba nimekuambia wakati nakimbia nchi yangu nilikuwa na pesa nyingi sana. Nilipata digrii zangu nchini Urusi, lakini pia nilitengeneza vyeti vya digrii hiyo hiyo kutoka vyuo vingine viwili vya nchi za Magharibi. Kimoja ni Finland na kingine kutoka chuo kidogo sana ambacho hakijulikani kabisa, ambacho kiko Austria. Hiki cheti cha Austria ndio kilikuwa kinatambulisha kwa jina la Mohamed Kashushu kutokea Tanzania, na hiki ndicho cheti ambacho ninachotumia hapa Tanzania kwa sasa. Ingawa fani ambayo nimesomea ni ya kweli kabisa kama ambavyo inaonekana kwenye cheti, lakini jina ambalo liko kwenye cheti na chuo ambacho kinaonekana kwenye cheti kwamba nimesomea sio vya kweli. Chuo cha kweli kabisa ambacho nimesomea mimi kiko huko Urusi, na kwenye hicho cheti cha Urusi ndio kuna jina langu halisi kabisa ambalo siwezi kukutajia kwa sababu ambazo nafikiri kwamba unazielewa kufikia sasa. Dr. Kashushu alikuwa anazungumza vile, na kusema kweli kabisa mambo haya yalikuwa ni mazito sana kwangu. Kwa sasa Dr. Kashushu, ina maana kwamba wale watu ambao walikuwa wanakusaka tangu Burundi, Senegal na hatimaye Botswana na ukawakimbia na kuja hapa Tanzania, ndio hawa akina Waga Maingo ama ni watu gani? Nilikuwa namuuliza vile swali Dr. Kashushu kwa mshangao, na huku nilikuwa naanza kupata hofu kubwa juu ya huu mkasa mzima ambao ulikuwa umeniangukia na mimi pia. Hapana Tiga, sio hao. Huenda hawa wakawa na uhusiano na wale ndio, lakini hawa sio wale ambao walinifuata kule Burundi. Kilichotokea hapa Tanzania, ambapo kama ulivyoelewa na wewe pia, nilikuwa naishi kwa amani kabisa kama niko Burundi tu. Lakini siku nne zilizopita wale mtu niliyekuja kumtambua kama Waga Maingo alikuja kwenye ofisi yangu na kuniambia kwamba anajua kwamba mimi sio Mtanzania na naishi kwa hati bandia hapa Tanzania, na nimepewa nafasi nzuri sana katika nchi hii ambayo imeniwezesha kuishi kwa raha, na akanitaka nimfanyie kazi yake ambayo nikifanya bila matatizo basi wataendelea kunitunzia siri yangu kwamba mimi sio Mtanzania na kuniacha niendelee kuishi kwa amani kabisa hapa nchini. Lakini kama sitakubali kufanya kazi yao, wao wangepiga simu idara ya uhamiaji na maisha yangu yangesambaratika. Maana ni kwamba hata wale watu wanaonisaka miaka yote wangejua kwamba mimi niko Tanzania. Mungu wangu. Ndo kama hivyo Tiga. Kwa nilikuwa katika wakati mgumu sana, na wakati huu umri wangu umesogea sana. Sikuwa tena na uwezo wa kujiingiza kwenye mikiki mikiki kama hapo mwanzo. Kwa sasa sikuwa na la kufanya. Nilikubaliana tu na sharti lao, ingawa sikuwa na uhakika kabisa kwamba huu ndio ungekuwa ni mwisho. Nafikiri sasa unaelewa ni kwa nini nilazimika kufanya vile Tiga, na natarajia kabisa kwamba nitapata nafasi ya kusamehewa katika moyo wako kwa hili. Dr. Kashushu alimaliza kuzungumza vile, na huku alikuwa ananitazama kwa huzuni. Sikuwa na lolote la kusema, kusema kweli. Nilibaki kimya tu nimeduaa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndani ya 18. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tunahitaji kujua kama Waga Maingo alikuwa amepona mara baada ya kutoroshwa pale kwenye ule moto na yule mwanamke, na kamishna wa jeshi la polisi John Vata pia alikuwa amepona ama alikuwa ameteketea na ule moto pale kwenye ile nyumba. Yote tutayajua katika sehemu ijayo. Hatima ya Tiga Mumba pia alikuwa anaelekea wapi? Ataendelea kuambatana na Dr. Kashushu ama namna gani? Yote tutayajua hapo katika episodi ya 12.